Yo, mtazamaji wa Taarifa.com, naitwa Shani Nicholas, fashion kila wako katika mitindo na urembo kutoka Taarifa.com. Leo nimekuja na kitu tofauti kabisa amazing kwa wale mabinti ambao wanapenda sana kuweka nywele zao dawa. Sasa namna tano za kudumisha nywele zenye dawa. Wengi wetu huwa tunadhani kuweka dawa na kufanyia steaming ndiyo kutunza na kufanya nywele zetu kuwa na afya. Hivyo utakuta mtu anaweka dawa kila baada ya mwezi na kufanyia steaming kila baada ya wiki mbili. Hii ndiyo sababu nywele kunyonyoka na kutokuwa na afya. Dawa si nzuri sana kwa nywele zako. Hivyo unashauriwa kuweka dawa mara mbili au tatu kwa mwaka. Hii ina maana uweke dawa kila baada ya miezi 6 hadi 4. Lakini swali linakuja, je, katika kipindi hiko chote ambacho nywele zinaoteana na kukua utafanyaje ili zisikatike? Hizi ndiyo tips muhimu za nini ufanye. Ya kwanza, kuna deep condition. Fanyia deep condition mara kwa mara. Hii itasaidia kulainisha nywele zako na kuipa nywele afya. Wakati unafanyia deep condition, ni vizuri ukaoshe nywele na maji ya baridi na pia usikae kwenye moto. Paka condition yako, funga mfuko wa plastiki na taulo juu, kaa nalo kwa nusu saa, osha nywele zako. Ya pili, paka mafuta ya nywele kila siku. Hii ni muhimu mno kwa nywele zako ili kuzipa nywele unyevu na kulainisha. Ili kuzuia ukatikaji wa nywele, ni muhimu uwe unapaka mafuta mara kwa mara, na mafuta mazuri kwa ajili ya nywele ni mafuta ya kumiminika na si mafuta ya mgando. Mfano, oil olive ya maji na mafuta ya nazi ya maji. Lakini pia kitu cha tatu, kata ncha. Kukata ncha kunasaidia ukuaji wa nywele, pia husaidia kujaza nywele. Na kitu cha nne, suka misuko ambayo haikati nywele. Ipo mingi sana, unaweza kugoogle protective hairstyles ukaipata, lakini ni nywele za kurudi nyuma, unajua. Twende kilioni husaidia mno, ndio maana utakuta wanafunzi wengi wana nywele ndefu zilizo na afya. Kitu cha tano, punguza kutumia vitu vya moto, kutumia pasi au dryer, kaushia au kuosha nywele mara kwa mara kuna athiri nywele. Nywele hupoteza ubora wake kutokana na moto. Hii huathiri hata zile nywele zinazoota. Kama unaosha nywele mara kwa mara, ni vyema ukaziacha zikauke zenyewe na upepo. Mtazamaji wa Taarifa.com, hizo ni namna tano za kudumisha nywele zenye dawa. Unataka upendeze vipi? Ujiweke vipi? Endelea kufuatilia Fashion Kila wako ana kipi kipya kutoka hapa Taarifa.com. Lakini usisahau kuendelea kusubscribe na kucomment YouTube channel yetu ili tuendelee kwenda sawa. Na unahitaji nini kipya kutoka kwetu? Fashion Kila wako, sijawahi kuchoka kukufanya uwe mrembo. Bye bye.